Tulia habebi kwa sababu ana akili sana, habebi kwa sababu ana bahati sana, anabeba kwa sababu ana nidhamu sana. Mpigie makofi sana. Makofi hayatoshi Rungwe, piga makofi mengi. Mbeya vijijini, piga makofi mengi sana. Kyela, piga makofi mengi sana. Chunya, makofi ya kutosha. Jambo la kwanza ni kumtunza, jambo la pili ni kumheshimu, jambo la tatu ni kumtangaza vizuri. Ni waombe wana Mbeya wote muendelee kumtangaza vizuri na mumlinde asiingie mtu yoyote, tamaa yoyote, na asisubutu. Sote tuwe na nia moja. Tupige makofi mengi sana. Na maneno nayasema haya niliyaongea mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba Mbeya umetupa heshima, umetupa mbunge, spika, lakini ukatupa na rais wa IPU. Leo yuko duniani huko. Mimi nasimama ndio mneki wa mkoa wa Mbeya. Heshima anayopata hapa ni kwa sababu umetuongezea heshima mkoa wa Mbeya. Nikamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba Mbeya kura za kutosha kutoka mkoa mzima wa Mbeya. Kama mnaniunga mkono wajumbe wa mkutano mkuu, mshangilieni Rais Samia Suluhu Hassan. Ndio, kwa sababu bila Mheshimiwa Rais asingetia baraka, leo tusingekuwa na lulu yetu mkononi. Sasa sote lazima tuwe walinzi, lazima tutunze, lazima kila mtu ajione na heshima mbele ya jamii kwa kuwa sehemu ya kiongozi anayetoka duniani, kwa sababu imetokea mara moja, haitokei mara nyingi. Kwa hiyo naomba sana wanambeya wote, wilaya zote, tunaye kiongozi ambaye mimi na nyinyi tunajivunia, tunaheshimika kwa sababu Daktari Tulia Ackson aliweza kutuwakilisha vizuri kwenye bunge huko la madunia. Alipambana, hakupita free, akashinda. Sasa amepambana, ameshinda, maana yake ameweza kutuwakilisha vizuri. Nione nitume salamu ambazo nilizituma kwenye salamu za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Mbeya tumepokea kwa mikono mizuri sana. Leo nianze hilo na mimi nikuhakikishie kwa makofi haya, na wazee wamenihakikishia na wachungaji wamenihakikishia na mashehe wamenihakikishia kwamba watakulinda wala hakuna kitu chochote kitakachotokea. Endelea kupiga kazi na sisi wana Mbeya tutaendelea kukusaidia ili kila mtu aone faida ya kuzaliwa Mbeya kama ulivyozaliwa wewe. Baada ya kusema hayo, nitaka niseme hayo kwa sababu hekima inatutuma pale ambapo mna mtoto mzuri, lazima wenzetu huko Shigela ni shahidi, wakipata mtu wanamtunza. Mimi mpaka nilikuwa napiga nilikuwa na mawaziri pia msinitisha hapa, mimi hapa number one mbunge hapa. Kwa hiyo msinitishe tishe kidogo hapa. Kwa hiyo Shigela usiniwie radhi. Acha nikusifie dadangu, nipambe vizuri, niwaambie kule neki na wakao tulikuwa neki, tulikuwa na katibu pale aliona. Wakawa wananishangaa kusema, wewe mzee vipi? Nikamwambia nyie mnatambiana huko ndani, na mimi ngoja niwatambie huko ndani. Nipigeni makofi kwa kuwakilisha vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu yetu Martin Shigela, kada mwaminifu na mtiifu wa chama, Mheshimiwa kamisa wetu ndugu yetu Homera, Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wetu wa Mbeya, wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya, wenye viti wote wa wilaya zetu, wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu, waalikwa wote, kama kuna watu wetu, viongozi wa dini kama wako, ndugu wenzetu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Baada ya mbwembwe hizo, mimi sitegemei kuongea maneno mengi kwa sababu ni